Shetani.
Mpe. Yesu anageuka anamwambia nani?
So
Yesu anageuka anamwambia nani?
anaambia so alikuwa anaita Petro shetani,
Sio si amemuita hajamuita?
amemuita shetani,
Kwa hiyo amemuita shetani kweli, na kanisa anajenga juu ya nani?
ni kweli, juu ya Petro.
Ambaye ni nani?
Petro shetani.
Kwa hiyo atakaoingia ndani watakuwa na, ngoja hapo hapo tu, ambaye ni shetani, inamaanisha atakaoingia ndani watakuwa nani?
Kwa hivyo watu wa shetani, Wakristo ni wa shetani,
Sio mimi ndio nilikwambia hiyo, usingesoma.
shetani.
Mimi nilikwambia hivi, angalia rafiki yangu,
Ngoja kwanza, ngoja tuendelee kusoma.
nilikwambia kufa moyo, wewe ukajikaza.
No,
Nilikwambia kufa moyo kwa sababu umeumia, wewe ukaendelea.
tuendelee kusoma.
Sasa angalia, sasa ishakupiga 10-0. Hawezi badilisha hiyo andiko. Wewe ukisikia nimekwambia kufa moyo unakufa.
So Wakristo ni wa shetani.
Sio mimi nimesema, sio mimi. Ni andiko ulilotoa wewe 16:18 kwamba Yesu anajenga kanisa juu ya Petro. Tukiteremka chini 23 inamuita Yesu mwenyewe anamuita Petro shetani, bi maana kanisa inajengwa juu ya nani?
Okay, fine. Tuseme tumekubali basi Wakristo, ngoja tukubali Wakristo ni shetani.
Fine. Ushakubali eh?
Fine.
Sio mimi. Wewe usitukane Wakristo, wewe usiwatukane.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Nataka kukubaliana na
Akusema ngoja, Yesu akuita Wakristo shetani.
wacha tukubaliane na hiyo kauli yako.
Yesu ameita mtu mmoja nani?
Kujalia atakufanya kuwa Muislamu.
Sema ashhadu an.
Ashhadu ashhadu
Keti tu chini. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba,
Shuhudia kwamba,
ninashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ninashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Barikiwa.
Hiyo ni kanzu yako uvae, na hii kitabu yako usome, ujue mambo ya dini.
Asante sana, ubarikiwe, ubarikiwe.
Ushasikia eh? Na wewe naye pia ufanye bidii, tuna connect na mwalimu, halafu mwalimu anakusomesha na kila kitu anakuelekeza katika njia sawa. Kwa hiyo hiyo ni kanzu yako, utaivaa ile kitabu utasoma upate kujua mambo ya dini. Haya, karibu sana katika Uislamu.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Ismail.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumbani.
Mpatie mic kidogo nimsalimie. Uhuru azungumze.
Nzuri sana kabisa kabisa.
Ndio, kwa salama eh? Asante sana katika mkutano wetu.
Ehe,
Naona tu umeingia ukajiegemeza kidogo.
ndio,
Kasema mzee wetu asianguke na viti viko pale free.
ndio,
Si ni watu wa amani, watu wazuri, tunapenda watu. Kasema tukaribishe pale. Ni vile tu sina kitu kidogo. Hata ningenunua soda ama chai na thermos niweke pale tukunywe tukiongea.
eh, ndio, ndio, ndio.
Lakini sasa naye sasa hii uchumi unajua imetulemea.
Imelemea.
Mambo mbaya, hakuna kitu kwa mfuko.
Hakuna.
Sasa mzee wangu, hii ni mkutano wa kidini na ni mkutano ambayo tuna ya Uislamu.
Ya, ndio, ni mzuri sana,
Na kabla niendelee, kwanza hii ni mkutano ambaye tunaendeleza Kenya mzima na tunazungumzia Uislamu, tunafundisha Uislamu.
ndio kabisa
Miaka nyingi watu wamekuwa wanalalamika, wanauliza mbona Waislamu mnaficha dini yenu kule kwa misikiti?
kabisa.
Ni nini mnafundishana kule? Kwani ni siri gani? Mbona hii dini yenu inakuwa na mambo ya siri sana? Unaona eh? Ndio maana tunatoka nje.
Ndio,
Sasa ile kunyamaza yetu, watu tena wanaanza kuongea, oh, Waislamu wanafanya hivi, Waislamu wanafanya vile, maneno ambayo si za kweli.
ya,
Tukasema sasa imekuwa too much, wacha tutoke nje tuongee na watu, tuambie Uislamu ni dini ya kweli ya Mungu na ndio dini ambayo ni ya manabii.
na kabisa, naona.
Ushaona eh? Sasa mimi naamini mzee Joseph, Ninaamini kama wewe uko na maswali kwa Waislamu,
Ya, Ndio.
kwa sababu watu wengi wana maswali lakini hawajui the right channel, wataenda kuulizia wapi, wataanza vipi, watauliza nini, yaani mambo kama hayo.
Eh.
Mwingine ana maswali anaona labda nikiuliza hawa watanikasirikia, wataona kama sijauliza vizuri, na ni kitu inamsumbua ambaye ana haki ya kujua. Kwa hiyo sababu kama hizo ndo tumetoka hapa, tunasema tuzungumze na watu mbalimbali, tuwapatie nafasi watufundishe dini yao, sio kuulizwa tu, hapana.
Ndio.
Hata wewe pia utufundishe, utuambie hapa umekosea, pahali sawa ni hapa, na mafundisho sahihi ni hii.
Ndio, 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 ndio. Ah.
Mshaona? Si kwamba mimi ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi, walimu ni nyinyi.
Ninaona. Ninaona.
Mshaona eh?
Ya.
Kwa hiyo sasa sijui uko na maswali kwetu kidogo labda, ama uko na funzo moja mbili kwetu labda. Rafiki yangu habari? Uko salama eh? Naona unapita taratibu.
Sina na maulizo, na sina swali nikiuliza.
Aha. Una swali?
Na sina swali.
Na mimi je, nikikuuliza wewe kwanza unaenda kanisa gani?
Hebu niulize ni. Kanisa.
Ndio.
Mimi naenda Catholic.
Wewe ni Mkatoliki.
Eh.
Anayekuruzuku ni Mungu.
Eh.
Aliyeumba dunia hii ni Mungu.
Eh?
Aliyeumba dunia hii ni Mungu, sio?
Eh, ni Mungu.
Aliyeumba wanadamu wote ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa nini alituumba?
Vile aliomba dunia ndio aliomba hata sisi.
Ndio. Mungu ametuumba sisi, sio?
Yeah.
Na sisi kutuumba, ametuumba kwa lengo gani? Kwa nini ametuleta kwa hii dunia?
Vile alituumba, vile aliumba, aliumba huyu anaitwa nani?
Adam.
Adam na Hawa.
Rafiki yangu kidogo nikusalimie. Njoo tu.
Aliomba Adam na Hawa. Ndio tukakuwa hapa hii dunia.
Asante. Aliumba Adam na kaumba Hawa.
Na akaumba Hawa.
Ndio sisi tukafanyaje? Kwa nini aliwaumba huyo Adam na Hawa? Habari gani rafiki yangu? Naitwa nani?
Naitwa Wycliffe Odhiambo Ngadi.
Wycliffe Odhiambo Ogado. Mimi naona unakaa mtu wa dini, nikiona hata sura yako unafanana na mtu wa dini kabisa.
Ni hivyo,
Asante sana. Unashiriki kanisa gani?
huko awali nilikuwa nashiriki kwa kanisa ya SDA, nikaondoka huku, sasa hivi niko kwa PEFA.
Huko kwa Pefa Church. Presbyterian.
Erokamano nyathiwa.
Pefa inamaanisha nini?
Bi bet kae walos matin.
Unaona huyo mtu wa nyumbani eh?
Bet kae nyathiwa.
Pefa inamaanisha nini sijui.
Wago mbaka matin kae.
Sa mwambie utaongea naye kwa lugha. Mzee wangu, kuna sababu ya Mungu kuumba wanadamu.
Yeah.
Sio bure ameumba tu ati basi. Iko sababu.
Eh.
Sababu ya Mungu kutuumba mimi na wewe ni nini?
Kwa sababu ya kutuumba ndio tujae tukae hii nchi yake.
Ndio. Kwani tukikaa nafaidika na nini?
Ndio
Na kama asingetuumba kuna hasara gani angeenda?
kwa Mungu hana hasara akienda.
Sasa kuna kitu ambaye anataka kwangu mimi na wewe, na hautaipata mpaka wewe ukubali manabii. Kwa sababu unachoona wewe ni kama umejiamlia, ni kama uko katika dini ya mila. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Uko katika dini ya mila, si ndio?
Ni kweli.
Bi maana hauendi kanisani, lakini unaamini Mungu yuko.
Mimi Mungu ndiye namwamini.
Ndio hiyo sasa. Wewe unapokuona katika dini ya mila, lakini ujue kitu kimoja, Mungu amekuumba na purpose, na hiyo purpose ili ujue lazima usome vitabu, na ili ujue hiyo purpose lazima ukubali wana au mitume wa Mungu. Lazima ukubali Yesu, lazima ukubali Ibrahim, lazima ukubali Daudi, lazima ukubali hao mitume wake. Hao mitume ndio wako na message ya Mungu kwetu, kwamba Mungu anataka nini kwetu, kwa sababu Mungu hawezi akaongea na wewe, lakini kuna mjumbe wake ambaye amemleta, anazungumza na yeye. Huyu aliyemleta anatupatia information ya Mungu, anatupa sisi ili sisi tumjue huyo Mungu na tujue anataka nini kwetu. Mshanipata vizuri?
Nimepata.
Sasa ili ufanikiwe lazima uangalie kwamba Yesu ametufundisha nini na ametufundisha habari gani ya Mungu. Uangalie Muhammad ametufundisha nini, ametufundisha habari gani ya Mungu. Uangalie Musa ametufundisha nini, ametufundisha habari gani ya Mungu. Lakini ukijiabudia tu mwenyewe ni sawa sawa tu. Nikupe tu mfano kidogo.
Sawa, na umepata, si unafanya kazi?
Kazi nafanya
Unafanya wapi?
huko Industrial Area.
Industrial area, sio eh? Unakofanya kazi, si uliandikwa kazi?
Nimeandikwa.
Asante. Unaonaje ungeenda kwa hiyo kampuni ambayo umeandikwa kazi, uingie kwa kampuni bila kuandikwa kazi, halafu wewe ukafanya kazi vizuri, halafu ufike mwisho wa mwezi uende kwa bosi utishe mshahara, atakupa?
Hawezi kunipa kwa vile sikufanya kazi.
Umefanya. Ukaenda kumuitisha mshahara, atakupa?
Atanipa mshahara kwa vile kazi ile nimefanya.
Akupe na haja kuandika kazi? Hawezi. Atakuuliza swali hii, nani alikupa hiyo kazi? Hata wewe ukuwe na shamba yako mahali, sawa? Aje mtu alime na haujamwambia, akishamaliza kulima amelima vizuri kabisa, kila kitu ametengeza, ushaona? Akishamaliza kazi aje kwako akwambie naomba mshahara, utampa?
Siwezi kumpa.
Utamuuliza nani alikutuma?
Ni nani amekutuma ndio nikupatie mshahara?
Asante. Sasa na wewe kwa kujiabudia Mungu kwa akili yako bila kufuata namna anavyotaka, usiitishe kwake mshahara, kwa sababu umejiabudia mwenyewe.
Ndio.
Lakini kama ungejua huyo Mungu ni nani vizuri, ukafuata manabii, ukajua kutoka kwa manabii kwamba Mungu anataka nini kwako, ukatekeleza hayo matakwa ya Mungu. Sasa ukirudi kwa Mungu umwambie unataka ujira, atakulipa kwa sababu umemjua, umemtambua, umefuata yale masharti yake, umetekeleza, atakulipa. Lakini ukijiabudia tu, mimi naabudu Mungu na muomba anachotaka, kesho sote tutakufa, tutarudi kwa Mungu. Ukirudi kule unaomba ujira, atakwambia na wewe uliniabudu nani kwa nani? Hii ibada uliyofanya ulifanya kwa utaratibu gani? Aliyekuambia uabudu hivi ni nani? Utajibu nini?
Hakuna mahali itajibu.
Unaona eh? Lakini manabii wamekuja na taratibu ya ibada, mataratibu ya kuomba. Ukiwafuata hao manabii utajua Mungu yuko hivi na anataka kuabudiwa kwa njia hii. Mungu anataka kwetu hii, Mungu hataki kwetu hii. Unajikataza na yale amekataa na unafuata yale aliyoamrisha.
Ndio.
Shanipata vizuri? Kwa hiyo njia mzuri ni wewe uamini maneno.
Nimekupata sasa.
Mwalimu 20:20 Nyakati wa Pili. Sikia andiko hili kwanza.
Haya,
Mzee Joseph, rafiki yangu, habari gani? Leo naona umefika mapema. Karibu.
20.
Nakaribisha kabisa. Pale. Leo naona umefika mapema. Siwezi furahia uende kabla ya kushika pale mic. Mzee Joseph mzuri, kwanza mimi pongezi nayompa ni kwamba hamwabudu Yesu, ambaye Yesu ni mtume wa Mungu, hafai kuabudiwa. Kwa hiyo hiyo ni pongezi. Wewe una step kidogo tu umebakisha, ni kumjua huyo Mungu kumpitia Yesu. Yesu simkanushe, yeye ni nabii wa Mungu kweli. Sasa chukua message yake, angalia alikuja kutufundisha nini kutoka kwa Mungu, halafu utamjua huyo Mungu vizuri. Na wewe ukifanya ibada, utafanya ibada safi, ibada ambaye Mungu atakubali, kwa sababu kwanza wewe ibada yako yote unamwelekeza yeye peke yake, yako zote atakuwa anazikubali. Wacha unaombanga, oh, sijui akupe riziki ya leo, unaenda unapata. Utakuwa unaomba sasa, nataka hii gorofa inakuja inakuangukia. Sijui ushanielewa? Sababu imani yako safi, hujaichafua. Na usikubali kabisa kuabudu Yesu. Yesu mwenyewe aliabudu Mungu na alitufundisha tuabudu nani? Mungu. Ubaki katika hiyo imani, ndio imani sahihi. Twende mwalimu.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20.
20.
Inasema wakaamka asubuhi na mapema,
Ndio. Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni,
Yehoshafati akasimama akasema. Unaona, huyu ni Yehoshafati mtumishi wa Mungu, anawaambia Waisraeli, nisikieni enyi Israeli, twende,
nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
nichukueni enyi Yuda nanyi enyi wenyeji wa Yerusalemu, twende, waaminini Bwana
mwaminini Bwana Mungu wenu,
Mwaminini Bwana Mungu wenu
ndivyo mtakavyothibitika.
ndivyo mtakavyodhibitika. Mpatie kwanza mzee Joseph. Mzee Joseph, umesikia habari hizo?
Ndio. Nimesikia hiyo habari.
Jambo la kwanza mtumishi wa Mungu anasema tumwamini nani?
Mungu
Ndivyo tutakavyofanyaje?
kuvitika.
Kama wewe umemwamini nani, ndio umefanyaje?
Mungu kuvitika.
Umedhibitika. Twende.
Naam. Inazidi kusema waamini manabii wake,
Ndio. Waaminini manabii wake.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mpatie sasa mzee Joseph. Umesikia habari hizo? Pili, tunaambia tuamini manabii wa nani?
Nimesikia hiyo habari wa Mungu.
Ndio tutafanyaje? Tutafanikiwa.
Jua
Ushaona eh? Kwa hiyo usiseme mimi namwamini Mungu siamini nabii. Amini Mungu na amini nabii.
ni Mungu
Ukishaamini nabii, utasoma kutoka kwa nabii maneno ya Mungu, na utasoma kutoka kwa nabii kumjua Mungu, na utasoma kutoka kwa nabii namna ya kufanya ibada vizuri, namna anavyotaka Mungu.
kweli.
Ushampata vizuri? Kwa hiyo muamini Ibrahim, muamini Musa, amini Yesu, amini Muhammad.
Nimekupata sasa Ibrahimu tu.
Hao ndio manabii wa Mungu. Hao ni wachache. Manabii wametajwa wengi, ukisoma Biblia wametajwa, ukisoma Qur'ani wametajwa, lakini waliotajwa kwa Biblia na Qur'ani ni wachache. Manabii waliokuja duniani ni wengi sana, hata wengine majina hawajulikani.
Ndio.
Shanipata vizuri?
Nimekupata.
Sasa wewe unamwamini Mungu lakini haumwabudu Yesu, si ni kweli? Unasomanga Biblia?
Biblia nasomaga.
Unasoma eh? Kwa hiyo unajua manabii, sio?
Ninawajua wote.
Asante sana. Na ushawahi sikia Nabii Muhammad?
Kwa
Ushasikia?
nimeshasikia.
Umemsikia kwa njia gani huyu Muhammad? Kuna wengine wamemsikia Muhammad, oh sijui nini, mambo tu mbalimbali. Wewe umemsikia Muhammad kwa sifa gani? Na ajabu wote wanamsikia Muhammad sifa mbaya tu, hawaambii mambo mazuri. Na hii yote wanaambiwa ni propaganda. It's all propaganda, si kweli. If you want the real information about Muhammad, you come to us Muslims. We'll tell you who Muhammad is. Shasikia? Nini umesikia kuhusu Muhammad, mzee Joseph?
Kwa Muhammad nilisikia na Waislamu Muhammad.
Ndio. Ulisikia kwa Waislamu Muhammad amefanyaje?
Muhammad. Wakisoma dini huko town nikasikia Muhammad.
Ndio. Ukasikia Muhammad. Sasa wacha tukwambie Muhammad ni nani. Mwalimu 48:29. Wewe ulisikia tu jina Muhammad. Muhammad kwanza, mzee wangu, samahani sana kwa sababu ni vibaya kama utasema umesikia tu kwa Waislamu Muhammad na habari zake hujasikia. Hiyo makosa ni yetu sisi Waislamu. Sasa tulikuwa tunafaa tukufundishe tangu zamani kupitia TV, kupitia redio, kupitia kila mahali, lakini tumechelewa. Lakini leo acha nikupe tu kidogo ya Muhammad, ukitoka hapo upate kujua at least mambo moja mbili kuhusu Muhammad. Sawa? Jambo la kwanza, Muhammad nani? 48:29 Qur'ani. Twende.
48:29 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad. Mpatie sasa mzee wangu. Umesikia habari hiyo kwa Qur'ani?
Nimesikia hiyo sasa, vile nilisikia huko town kwa
Oh, umesikia town kwamba Muhammad ni mtume wa nani?
Muhammad wa Yesu wa Mungu.
Wa Mungu. Kwani Yesu ni Mungu?
Yesu si Mungu.
Yesu si Mungu. Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Mtume unajua ni nani kwa fahamu zako? Ukisikia huyu ni mtume wa Mungu, kwa fahamu zako unafahamu kama nini? Ukisikia huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, utamuelewa vipi huyo?
Mungu
Maana Mungu amemtuma nani?
ametuma Muhammad
Amemtuma Muhammad kwa nani? Kwa watu.
watu
Ushaona eh? Ukisikia huyu ni mtume wa Mungu, mtume maana yake ni yule aliyetumwa na Mungu. Musa alitumwa na Mungu awatoe Waisraeli kutoka Misri, awapeleke wapi?
Mkanani
Kanaan, si ndio? Kwa hiyo anakuwa mtume wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu, kwa sababu ametumwa na Mungu kwa kazi special. Na Ibrahim ni mtume wa Mungu, alitumwa na Mungu kwa kazi special. Mambo mingi Mungu amemzungumzia Ibrahim. Na Yesu ametumwa na Mungu kwa kazi special. Ushaona? Hao wote ni mitume wa Mungu kwa sababu ametumwa na kazi special. Na Muhammad pia ni mtume wa Mungu kwa sababu ametumwa na kazi special kwa wanadamu.
Na ujumbe ni kwamba Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Kufundisha Mungu ni moja ni makosa?
Si makosa.
Sio makosa. Kwa hiyo Muhammad alipopata watu wanaabudu masanamu, alikuja kuwafundisha Mungu ni mmoja. Shapata vizuri?
Na
Akaja kufundisha watu waliopata wanaabudu masanamu, akaambia masanamu haya ni makosa, msiabudu masanamu. Watu wakaacha kuabudu masanamu, wakarudi kumwabudu nani?
Mungu
Hiyo ni mafundisho mabaya?
si mabaya hiyo.
Sio mabaya. Alipata watu wanaabudu masanamu 360, akavunja vunja yote, akaambia masanamu haya hayawezi kuwasaidia, hayasikii, hayaongei, hayajisaidii na hawezi hata kusaidia wewe.
Hii
Ushaona?
nimeona
Akazivunja vunja. Kisha akawaambia muabudu Mungu wa kweli, haonekani, anawasaidia, anawaruzuku, anawapa watoto, anawapa baraka na kila kitu. Mafundisho haya mabaya?
mabaya.
Si ni mazuri?
Ni mazuri,
Alikuta watu walevi wanalewa sana, wajielewi. Akawaambia pombe mbaya, achaneni nayo, msilewe, wachaneni na ulevi, Mungu hapendi ulevi. Ushaona?
ndio
Watu wakaacha kulewa, wakarudi kwa Mungu. Mafundisho mabaya mazuri?
mazuri.
Alipata watu wajinga, wapendi watoto wa kike.
Yeah.
Baba alikuwa akipata mtoto wa kike anazika akiwa hai. Akawaambia hii mnafanya makosa, mnazika nafsi ambayo haina hatia. Kwa nini mnaua watoto ambao kwamba hawana makosa? Akawaambia wacheni hawa watoto, ni wazuri katika jamii, ni kiungo muhimu katika jamii. Hawa kina mama, hawa watoto wa kike msiwadhuru, wawacheni hai. Alifanya vizuri, alifanya makosa?
Alifanya mzuri.
Unaona hiyo message yake?
Ndio.
Na hii message tu nakutajia 0.1%. 99.9% katika sifa na mafundisho ya Muhammad. Nikisema nianze kuwafundisha hapa saa hii sitamaliza mpaka kesho. Ni mengi. Alikuja na mafundisho mazuri na kuelekeza watu katika njia nzuri. Watu walikuwa wanaabudu masanamu wakaacha, wakaanza kumwabudu Mungu. Ushaona eh?
Nimeona
Kwa hiyo yeye ni mtume wa Mungu na amekuja na message nzuri, good morals, na kuelekeza watu kwa njia ya nani?
na Mungu,
Na Biblia ikasema tumwamini nani?
Mungu
Na tuamini manabii wa nani?
ya Mungu.
Kwa hiyo kwa sasa Joseph Maina pia anatakana kuamini nabii wa Mungu, kweli si kweli?
Ni kweli,
Kwa hiyo unafaa kumwamini Muhammad, kweli si kweli?
ni kweli.
Unasemaje muamini kwa Muislamu? Eh? Joseph Maina. Nimekugusia tu kidogo, sio sana. Lakini mafundisho kamili ukishakuwa Muislamu tunakufundisha free of charge.
Yeah.
Tena uko katika umri mzuri sana mzee wangu, wakati ambayo kichwa imetulia, utasoma vizuri kabisa mafundisho ya dini, kuwa Muislamu mzuri kama vile Ibrahim na Musa na nani.
Yeah.
Unasemaje kuwa Muislamu? Uko tayari mzee wangu? Unatamka tu maneno unakuwa Muislamu. Uko tayari? Na kutamkisha maneno unakuwa Muislamu. Wewe unakuingia katika dini ya Yesu, unaingia katika dini ya manabii, unakuwa katika njia sawa, unafuata mafundisho na ibada anayotaka Mungu, sio ile ambayo mwenyewe umefikiria kwa kichwa. Ile ibada ya Mungu. Ni watu wazuri, ni watu wameshika dini yao vizuri. Na leo ukiangalia katika ulimwengu mzima wanasifu kwamba hakuna watu ambao wako dedicated to their religion than Muslims.
Online TV.
YouTube channel, Facebook page, Abass Online TV na vile vile kwa TikTok.
Ndio.
Na mnatufuatilia tunavyotembea katika dunia mzima.
Ndio.
Kwa hiyo mzee wangu nakupa chance, utakaa chini ufikirie vizuri, alafu uamue.
Ndio. Ndio, ndio hiyo ndio niamue.
Sio? Unajua wazee wakimbiliangi vitu mbio. Mzee mpaka afuate pole pole hakikishe, lakini akiamua amemake kitu inaitwa the right decision.
Lazima niamue. Niamue sana.
Asante sana. Haya, karibu. Usiende, keti tu upumzike. Mpatie yule rafiki yangu. Rafiki yangu, habari gani?
No, mwisho kabisa tulikuwa na yeye juzi.
Nzuri.
Wa mwisho kabisa ndio video yake ilikuwa ya jana.
Unaitwa nani?
Naitwa Wycliffe Odhiambo Ngadi.
Wycliffe?
Odhiambo Ongadi.
Oh God. Umesema umeambiwa unaenda kanisa gani?
Ninaenda Pefa hapo.
Pefa, eh? Pefa maana yake nini?
Pefa ni hekalu ya Mungu. Sasa hiyo neno yenye imeandikwa hapo Pefa sinanga maana yake, si vile niliingia juzi juzi.
Pefa inakuwa hekalu tangu lini? Hekalu kwa kizungu inaitwaje?
Hekalu ni kanisa.
Kuna mahali hekalu ni kanisa.
Ni mahali ya yani watu wanasanyika wakisikia neno la Mungu.
Kuna jengo inaitwa hekalu. Sawa?
Kuna jengo inaitwa kanisa, sawa? Kuna jengo inaitwa msikiti. Majengo mangapi?
Tatu.
Msikiti kwa kizungu ni nini?
No.
Eh?
Kizungu? Mosque.
Mosque.
Yes.
Kanisa kwa kizungu?
Kanisa kwa kizungu ni church.
Church. Hekalu kwa kizungu?
Ile hekalu
Temple.
Kwa kizungu?
ni temple of God.
Temple. Ushaona eh? Kwa hiyo hekalu ni temple, lakini Pefa is not a temple, it's a church.
Yes.
Wewe usema ati ile hekalu, hapana, usiite hekalu, ile ni nini? Kanisa. Unasema iko hapa chini.
Yes.
Asante. Sasa mimi nakupa chance, labda uko na maswali kwetu Waislamu.
Ndio.
Kuna swali eh?
Swali yenye niko naye,
Ndio. Hebu ongea na nguvu kidogo nikusikie.
nataka niongeze sauti, wacha tu niongeze.
Ongeza sauti.
Nimesoma amri ya Mungu inasema wazi kuwa inastahili Mungu tu peke yake ndiye aabudiwe.
Kabisa.
Na tunapata kama hizi kanisa zote zenye ziko kwa Kenya wanaabudu kupitia Yesu.
Ndio. Ndio.
Na hapa niliwahi sikia kuwa Islamic naye pia wanaabudu kupitia Muhammad mwenye umetaja hapa, alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa servant of God.
Ndio. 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 Ndio.
Vile vile Yesu alikuwa servant of God.
Ndio.
Mimi nimeamini kuwa Yesu alikuwa servant of God.
Sawa.
Na nimekuwa nikiogeuza watu. Unaona hiyo mvua yenye ilikuwa hapo mingi mingi hiyo? Hiyo niliwaambia hiyo inawapata juu ya hiyo juu ya kuacha amri ya Mungu.
Ile ya juzi ile.
Juu mmeacha amri ya Mungu, mnaabudu baba.
Wewe ndio uliwaambia. Aha.
Na baba kwa Biblia tumeambiwa ni pande ya wasasi.
Ndio.
Ukisoma sheria hiyo inasema tu wazi kabisa ni pande ya wasasi, uheshimu baba na mama ili siku yako ifanye nini, iongezeke mrefu.
Ehe. Iongezeke.
Na hiyo ukisoma Ukurati 5 hapo 16 utapata maneno imeandikwa tu hapo hivyo hivyo.
16. Uheshimu baba na mama.
Uheshimu baba na mama, sio abudu.
Sio waabudu baba na mama.
Sasa hao nasikia wakitaja baba baba na tena wanakuja wanamalizia Yesu.
Ndio.
Na nikamwambia hawa sasa basi, kama mumekataa hii mvua inawapata tu, na ni mwaka huu huu tu.
Ndio.
Ilikuwa ni juzi ndio wanasombwa na maji hapa, nikiona kwa runinga na nikasindwa.
Kabisa.
Hii nafasi mlipewa kugeuza, lakini hamtaweza, ni wengi.
Ndio. Hamtaweza.
Naye pia wamejua, wamefundishwa na wamesoma.
Aha.
Hiyo neno ni ngumu, ni ngumu, hata mimi ilinisinda.
Ndio, ndio.
Ikanisinda nikaondoka.
Aha.
Bado ninapumzika tu kidogo, nikitaka kuanza hii rally tena niulize hawa, mvua mumeona mnarudi ama muingie kwa ukame?
Ndio.
Hakuna mbinu nyingine.
Haya.
Mbinu nyingine tunataka kutugeushe hawa wote warudi kwa amri ya Mungu yenye iliwachwa huku kule awali.
Ndio. Okay.
Imewachwa hapo nyuma na imesambaa Kenya nzima.
Ni kweli. Hivi we ni mtumishi wa Mungu ama nini?
Mimi naye pia ni vile Mungu alinichukua tu kuongea na hawa, nikaenda nikaongea na huwa ninaongea na watu neno la Mungu kupitia amri yake yenye wamewacha.
Unahubiri kuongea na hawa. Kwa hiyo unaongeanga na watu maneno ya Mungu kupitia amri yake ambaye ndiyo sawa kabisa.
Ndio
Na kuna jambo ambayo umeongea kwanza, mambo mawili. Jambo ya kwanza kwamba nyinyi mnaomba Mungu kupitia nani?
kupitia Mohamed.
Nyinyi sasa mnaomba kupitia nani?
Sisi hao wanaomba kupitia Yesu,
Yesu. Na sisi tunaomba kupitia nani?
Mohamed
Sasa hii kusema Waislamu wanaomba kupitia Muhammad ndio makosa, kwa sababu Waislamu hawaombi kupitia Muhammad.
ni makosa.
Waislamu wanaomba Mungu direct, sio kupitia Muhammad. Muhammad mwenyewe alikuwa anaomba Mungu direct, na akasema tuige mfano wake, na sisi tunaiga mfano wake, tunaomba Mungu direct, hatupitii Muhammad wala yeyote.
Haya. Direct.
Sijui ushanielewa.
Nimekuelewa. Hata hivyo ndio vile mimi naomba, lakini wananiambia mimi ni Islamic, na hii maombi iliingia ya nini?
Sasa nikuulize. Asante.
Ndio nataka niulize hiyo swali.
Asante. Yesu alifundisha watu kusali, hakufundisha?
Alifundisha hawa watu,
Ehe, aliwafundisha wasali vipi?
na hiyo ni Luka 11 hapo mstari wa kwanza hadi 5.
Ehe, kuendelea. Hebu nisomee 11 kuanzia 2 teremka. Kwa sababu Yesu alifundisha watu kuomba na namna alivyofundisha, ukifuata mafundisho siku zote upotei. Kwa hiyo wewe ni vizuri kwamba kwanza unajua kuna Mungu na kwamba huyo Mungu anafaa kuabudiwa direct. Ushaona?
Hivyo
Na kwamba huyo Mungu hafai kuitwa baba.
haifai kabisa.
Kwa sababu unaposema ni jina baba, baba is a male parent.
Sasa unaunganisha backbone ya Mungu tena ni mbaya.
Inakuwa mbaya. Ni mbaya kabisa.
Amri
Hebu nisomee 11:2 Luka. Alafu rafiki yangu naona imani yako ni mzuri. Wewe mbona usikuwa Muislamu?
Aya,
Wewe ukitaka kuabudu Mungu direct nakubali swala yako kuwa tu Muislamu kwa sababu unaenda vizuri. Wewe hata maombi yako haina doa. 11:2 Luka, twende.
12:1 Luka inasema, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni,
Ndio. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
kama huko mbinguni.
Utupe siku kwa siku riziki yetu,
Utupe siku kwa siku riziki yetu,
utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule muovu.
utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi ndio na kwa kuwa
Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu.
utuokoe. Ndio. Endelea. Ndio. Ndio.
Akawaambia,
Mpe huyo. Si Yesu amefundisha sala
Amefundisha hiyo neno ya kwanza imetajwa jina la Baba.
mpaka mwisho? Ndio.
Nafikiria waandishi kulingana na amri ya Mungu, tunarudi tu kwa, ukiona hapo imetereshwa hivyo, unarudi kwa amri ili ukuwe sawa.
Ndio. Ndio.
Yesu alisema kuna yule mwenye ako perfect.
Subiri kidogo.
Ilali ni Mungu tu peke yake ndiye ako perfect.
Wacha nikwambie. Tatizo hapa ni ya ufasiri. Tatizo ni nini?
Ufasiri.
Yesu aliongea lugha gani kwa ufahamu wako?
Yesu alikuwa anaongea Kiingereza.
Yesu aliongea Kiaramaik.
Mbona
Aliongea lugha inaitwaje?
Kiaramaic?
Aramaic. Ndio lugha aliongea Yesu. Sawa? Injili iliandikwa kwa lugha gani?
Injili.
Iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Yesu aliongea Aramaic. Injili ikaandikwa kwa Kigiriki. Kwa nini? Ushaona? Ilipoandikwa kwa Kigiriki, baadaye ikaja ikatafsiriwa kwa Latin. Unaona? Ikatoka kwa Latin language. Ilipotoka kwa Latin language, baadaye ikaja ikatafsiriwa tena mwaka 1600 na Martin Luther King akaileta kwa lugha nyingine, German, Kijerumani. Baadaye ikatoka hapo ikaja ikafasiriwa sasa kwa English, ambaye anazungumza nani? King James. Hiyo King James, kwa hiyo version ambayo kwamba alitoa King James, ndio baadaye hii Biblia tunayosoma saa hii ya 1952 ilitoka kwa hiyo fasiri ya Kizungu, sawa, ambaye ni lugha ya Kiswahili. Swali inakuwa, Yesu aliposema Baba yetu uliye mbinguni, kwa lugha yake alitamka nini? Kwa sababu yeye alitamka neno Aba. Neno Aba iko na maana tofauti na baba. Walikosa neno sawa ya kuweka pali ya baba. Walipokosa neno Aba ndio wakaweka neno baba. Lakini Yesu mwenyewe kutamka baba kama inavyofasiri hizi Biblia. Yesu alisema Aba kwa maana nyingine, bi maana mlezi, na ndio Islam tukasema alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani zote zinamstahili Mwenyezi Mungu, mlezi wa ulimwengu. Neno mlezi na baba ni mambo mbili tofauti. Baba is a male parent, lakini mlezi ni yule ambaye kwamba analea tu, sio lazima mtoto wako, lakini unamlea, unamkuza vizuri. Ushapata vizuri. Kwa hiyo the right word ndiyo ilikosekana, ndio unaona wakatumia neno baba, lakini ukirudi katika original haikusema baba. Sijui ushanipata.
Nimekupata.
Ndio watu leo wakapotea, wakaanza kumuita mtu baba, Yesu Mungu baba, Yesu mtoto wake. Wakamfanya sasa Mungu baba ikaingia kwa akili ya watu kama Mungu ni baba na Yesu ni mtoto.
Kana kwamba na saa na ana mke.
Umeona eh?
Aliumba Adamu na Hawa.
Ehe.
Kupitia Adamu na Hawa binadamu wako hapa chini.
Kabisa.
Sasa
Sasa rafiki yangu, mbona usikuwe Muislamu? Leo imani yako ni nzuri. Shida iko wapi kwanza? Kwa sababu wewe uko on the right channel. Yaani you are on the right channel lakini on the wrong bus. Uko on the right kama vile tuko kwa barabara sawa ya kukupeleka wapi? Dala. Unaona eh? Sinupatei. Uko Waiyaki Way lakini umepanda the wrong, umepanda tuktuk.
Si shida ni
Tuktuk najua unaweza kufia hata Naivasha anytime.
Ni hivyo.
Tuktuk haitakufikisha. Ushapata vizuri.
Kwa hiyo huko kwa njia mzuri, lakini sasa inatakana ni kuwa tu Muislamu kwa sababu kule unaamini Mungu ni mmoja, sio baba. Na Qur'ani imesema hakuzaa wala hakuzaliwa. Bi maana yeye si baba, yeye aliumba.
Aliumba.
Yeye sifa yake ni muumbaji. He is a creator. Unaona?
Ndio.
Hazai.
Asante.
Unasemaje kuwa Muislamu?
Nasema iko sawa, ijapokuwa hii hali ya kazi ndio inanipanga tofauti tofauti. Naona kama mnaingia hekalu mwa Mungu Friday
Si Friday kila siku mara ngapi?
mara 5 kwa wiki.
Mara 5. Kwani kazi unaingianga saa ngapi?
Kazi naingia asubuhi 5 na natoka 6.
5.
Sasa leo ndio nimetoka mapema sana.
Unatoka 6. Asante.
Na nikipita hapa nikisikia kama mnaabudu hapa.
Na lunch unaenda?
Lunch huwa tunaenda kidogo 15 minutes.
Wewe unaweza, kwa sababu sisi tunasali mara 5 kwa siku, 5.
Ndio.
Kabla hujaenda kazi, dakika 5 tu unashukuru Mungu before uende kazi.
Ndio. Ni.
Hiyo saa 7 ikifika, hiyo lunch yako 15 minutes.
Yes.
Unajipanga tu kula lunch haraka haraka 7 minutes, 7 minutes shukuru Mungu.
Ni hivyo.
Sawa?
Sawa.
Unasema jioni unatoka saa ngapi?
Saa 12.
Saa 12.
Yes.
Kama unaweza pata nafasi 4, una break for 5 minutes, unaenda tu mahali unajipita kidogo, unashukuru Mungu for 5 minutes.
Yes.
Saa 1 ushatokea uko free, unaingia msikiti karibu. Saa 2 usiku unaingia msikiti karibu, haitakuzuia kitu.
Bye.
Kwani kazi gani hiyo imekushika hivyo rafiki yangu? Hiyo kazi ni mzito sana. Lakini time itawezekana.
Sawa, ndaona vile ndaweza kusikiza.
Kwa hiyo uko tayari kuwa Muislamu sasa hivi?
Niko tayari.
Aha.
Lakini hii lugha yenye mnatamka hii ndio ngumu.
Hiyo lugha ninayotamka. Wewe si umeenda shule?
Iko ndani sana.
Wewe si umeenda shule?
Nimeenda shule ijapokuwa hiyo lugha haraka hiyo hiyo ndio sasa sijui hata nitaelewa namna.
Kabla unaweza ongea Kizungu?
Ndio.
Kabla uende shule ulikuwa unaweza ongea Kizungu?
Sikukuwa naongea.
Lakini ulipoenda shule ukafundishwa polepole, mwisho ukajua kuongea nini?
Nikafundisha nikajua kuongea.
Sasa na hata ukiingia tutakufundisha polepole, alafu utajua kuongea hiyo maneno.
Sawa.
Hawezi ingia tu tunakulazimisha kuongea, hapana. Tunakupa mafundisho polepole, taratibu taratibu mpaka ujue.
Pole pole.
Uko tayari?
Sawa. Iko sawa.
Asante sana. Sasa utatamka maneno haya nyuma yangu, utakuwa Muislamu. Weka mkono wa kulia namna hii. Aha. Alafu ndio, acha kuletee. Mkono wa kulia kunyosha kidole. Kidole maana yake Mungu mmoja. Na hii ni ya left, right nafikiri ni nyingine.
Yes. Yes.
Asante. Rudia maneno haya nyuma yangu, na maneno haya ambayo utarudia itakufanya ama itakujalia kuwa Muislamu. Hii nini iko wapi hiyo kamera? Oh, ndio hiyo. Maneno haya unayotamka itakujalia ama itakufanya kuwa Muislamu. Sema ashhadu an.
Ashhadu ashhadu
Keti tu chini. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba,
Shuhudia kwamba,
ninashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ninashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu rafiki yangu, na madhambi yako yote Mungu amesamehe, ashakufutia, wewe uko clean.
Amen.
Sasa ukishakuwa Muislamu unachagua jina. Unachagua nini?
Jina.
Ungependa jina gani katika majina za Kiislamu?
Jina kulingana na ID yetu yenye Kenya, huwezi, sio rahisi ugeuze jina.
Ndio.
Jina ni ile ile tu.
Jina yani ni utambulishi, sio lazima. Unaweza silimu na ukabaki na jina yako. Na rafiki yangu mmoja ambaye jina yake imebaki hivyo na ni Muislamu mzuri tu, hakuwaibadilisha na hujalazimishwa kubadilisha, lakini kwa ile tu inaitwa identification tu. Mtu akiona wewe ni nani, ni ndugu yetu fulani, ushaona. ID inaweza baki hivyo, lakini just ile ukianu ukija unapatana na Muislamu, hey, rafiki yangu unaitwa nani? Naitwa fulani. Ungependa jina gani? Labda Ismail, Ishaq, Ibrahim, Muhammad, Ismail.
Ismail inamaanisha mbarikiwa.
Mbarikiwa kabisa, ule mtoto wa Ibrahimu.
Ile ni Hiyo ni Ayubu ama Ayubu.
Mtoto wa Ibrahimu, si alikuwa na watoto wawili? Mmoja alikuwa anaitwa Ismaili, mmoja Isaka, si ni kweli?
Okay, ni hivyo.
Sasa ukichukua jina Ismaili umechukua ile jina ya mtoto wa Ibrahimu.
Okay.
Unasemaje?
Iko sawa.
Iko sawa? Sasa wewe utaitwa Ismaili. Ya nyumbani ilikuwa nani?
Ismail Wycliffe, hiyo ni ya Kisungu, ya Kisungu.
Hiyo ya kizungu acha, tunaweka kwa box, tunarudisha huko ng'ambo na DHL.
Eh?
Tunaambia chukueni jina yenu. Ilikuwa Wycliffe nani?
Ilikuwa Wycliffe Odhiambo.
Odhiambo. Sasa utaitwa Ismail Odhiambo.
Okay.
Tena unaona huyo ni mtu wa nyumbani kama wewe. Sasa mimi na kwanza ushakuwa Muislamu. Kuna vitu viwili kwanza ndani nikupe, sawa?
Yes, nipe yes.
Na kabla ya kupa ufanye bidii kwa masomo. Manake ukishakuwa Muislamu jambo muhimu sana ni masomo. Ujue Uislamu ili kwamba ujue tofauti ulikokuwa na uliko saizi. Sasa nitakupa kitabu hiki. Kwanza hii itakufundisha namna ya ibada. Ni ya Kiswahili na atakupatia mwalimu ambaye atakuwa anakufundisha. Hiyo ya kwanza. Pili, nakupatia kanzu mpya. Kanzu mpya kabisa. Uvae. Ufanane na mimi, sio? Hii yako hiyo.
Thank you.
Hiyo ni kanzu yako uvae, na hii kitabu yako usome, ujue mambo ya dini.
Barikiwa. Asante sana, barikiwa, barikiwa.
Ushasikia eh? Na wewe naye pia ufanye bidii. Tuna connect na mwalimu, alafu mwalimu anakusomesha na kila kitu anakuelekeza katika njia sawa. Kwa hiyo hiyo ni kanzu yako, utaivaa, ile kitabu utasoma upate kujua mambo ya dini. Haya, karibu sana katika Uislamu. Ismail. Patia huyo wa mwisho. Alafu kabla nifunge, waliohudhuria jamini, kesho tuko siku ya mwisho hapa. Na kuna wale wangependa kufuatilia hizi activities zetu na mihadhara zetu na mafundisho yetu, wangependa kujua zaidi. Kwa hiyo na anayetaka kutufuatilia, tufuate kwa YouTube channel Abass Online TV, ABASS Online TV. Unaona eh? Kwa YouTube na subscribe, na vile vile kwa Facebook page subscribe, na vile vile kwa TikTok usubscribe. Kwa hiyo hiyo ndio ujumbe. Sasa rafiki yangu,
Naam.
habari gani?
Salama sana.
Karibu sana. Nimekupa muda mrefu, nimekukalisha pale, lakini usijali.
Haina neno.
Tulikuwa tunaongea maneno ya Mungu.
Kweli.
Ndio. Haya. Hebu kumbusha watu, mimi naweza kuwa nakujua, kuna wale wakujua, hebu wakumbushe jina lako.
Mimi naitwa Frederick Oduor.
Fredrick Oduor, eh?
Yeah.
Asante. Jana ulikuwa na maswali, time ikawa imeisha. Na hata ulichelewa kidogo.
Yaani nilichelewa.
Sawa, leo uko na swali kwa Waislamu?
Kuna swali tangu nikuja hapa imekuwa ikinisumbua.
Uko na swali eh?
Bado ulinijibu lakini sikuridhika.
Haukuridhika? Okay, hebu iulize tena.
Hii mambo ya kusema Yesu alikuwa Muislamu.
Ndio. Oh, mambo ya kusema Yesu alikuwa Muislamu.
Yeah.
Kwani wewe unafikiri alikuwa dini gani?
Alikuwa Myahudi.
Myahudi ni kabila.
Alikuwa na practice Judaism.
Judaism ni Uyahudi.
Yeah. Judaism ni kama we Muslim una practice Islam.
Ndio. Islam, sawa. Islam, ehe.
Myahudi ana practice Judaism.
Asante. Kwa hiyo mimi Muslim na practice Islam, sio?
Exactly.
Yaani mimi Muislamu na practice Uislamu, si ndio?
Exactly.
Naweza practice Uislamu kama Uislamu hakuna?
Lazima hiyo iko.
Lazima iwepo.
Yeah.
Sasa unaweza tuoneshe ushahidi kwamba kuna dini ilikuwa inaitwa Uyahudi?
Iko.
Iko?
Yeah.
Hebu tuoneshe wakati wa Yesu kuna dini inaitwa Uyahudi.
Wakati wa si dini
Ndio.
kuna Jews, wa Jews ndio.
Ndio.
Unajua Jews walikuwa na practice religion inaitwa Judaism.
Hawakuwa wakati wa Yesu, rafiki yangu, hawakuwa wana practice religion inaitwa Judaism. Na nasikiliza, wakati wa Yesu hakuna religion ilikuwa inaitwa Judaism. Judaism imekuja tena after Christianity. Judaism kwanza ilikuwa is a kingdom. Ilianzishwa na Daudi, King David. Judah kingdom. Walikuwa kwanza kabila mbili wameshikana, Juda na Benjamin. Wale Waisraeli wengine wote wametengwa. Baadaye akaja ukaunganisha, wakatengeza kitu kinaitwa the Judah Kingdom. Hiyo Judah Kingdom imeendelea mpaka wakati wa Yesu, ikiwa ni ufalme, sio dini. Imekuwa ni ufalme tu.
Ndio unaona kwamba ile ripoti ya uongo aliandika kwa msalaba pale ati Yesu akusulubiwa, si hatuamini kama alisulubiwa, lakini kufungua tu akili. Wanasema kwamba imeandikwa Yesu mfalme wa Wayahudi kwa sababu Judah was a kingdom. Ni kitu kilikuwa kinajulikana kimeendelea. Imekuwa hivyo mpaka Yesu akaondoka as a kingdom, not as a religion. 14 years later akaja Paul. Paul alipokuja akaleta religion inaitwa Christianity, Ukristo. Alipoleta Ukristo, ndio Wayahudi as a kingdom wakatoka wakasema kwamba hii dini hatuijui na hii dini hatuitambui. Wakaanzisha dini yao ya mababu, ile ilikuwa inaitwa Judah Kingdom, ikabadilishwa from Judah Kingdom to Judaism, ikawa sasa ni dini. Hii imekuja after Christianity, not before, after. Na imekuja ku counter attack Christians, kwa sababu walisema nyinyi hamko katika njia, ndio akaleta sisi yetu tunayojua ni hii Judaism. But neno Judaism ukiangalia katika mafundisho ya Yesu does not exist, haiko. Ukristo haiko, lakini matendo ya Yesu yote ina reflect kitu kinaitwa Islam, Uislamu ipo.
Kama alikuwa Muislamu venye nasema, alikuwa na wanafunzi 12.
Ndio, ndio,
Hao wanafunzi wote 12 hakuna hata mmoja alipractice Islam.
ndio. Hakuna hata mmoja alipractice Islam.
Kwa nini?
Hebu mpatie huyo 3:52. Nisomee hiyo inaitwa nini?
Noble.
Noble Quran 3:52. Hebu sikia hapo hizo habari. Alafu uniambie wali practice nini? Mimi nakusomea Qurani ndio kitabu changu. Wewe utanisomea yako unionyeshe wali practice nini? Kwa sababu mimi naamini Qurani. Na Qurani inanifundisha walikuwa Waislamu. Na ndio kitabu naamini. Wewe unaamini Biblia, nakupa challenge unionyeshe kwa Biblia walikuwa wana practice nini. Kwanza nisomee ndio mpatie 3:52.
3:52 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Isa nini? Ehe.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ndio. Twende. Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Ni nani? Mpe. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Yesu akauliza kwamba ni nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wakasema sisi tutakusaidia kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, ushuhudie kwamba sisi ni Waislamu.
Hii ni Quran,
Ni Qurani na ndio kitabu changu.
ndio kitabu chako, lakini kwa Biblia kuna kitu kama hicho.
Sasa Biblia ni kitabu ya nani? Yangu, yako?
Ni changu.
Chako. Anionyeshe kwa kitabu chako kwamba walikuwa Wakristo.
Walikuwa Wakristo kwa sababu
Sio kwa sababu, kwa andiko.
kwa andiko.
Sitaki kwa sababu, nataka kwa andiko. Mimi nimekuonyesha kwa andiko, kwa kitabu changu walikuwa Waislamu. Nakupa sasa challenge for you. Kama una refute unasema no, they are not Muslims, nionyeshe kwa kitabu chako kwamba walikuwa Wakristo. Sio kwa sababu. Sitaki kwa sababu. The reason I don't want, I want a verse.
Tunaweza soma Matthew 16:18.
Haya. Na hapo ujue umeumia sana. Yaani ukufe moyo, usisome ukitaka vizuri.
Mathayo?
16:18.
Haya, Mathayo
Mimi nishakutabiria tu, ushaumia.
16 18.
18. Ndio.
Mathayo 16:18 nimefika, inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Wewe ndiwe Petro. Nitafanyaje? Haya, mpe. Maana yake?
Kanisa si msikiti, si ndio?
Na sio msikiti.
So inakuwaje Yesu atatumia Petro kujenga kanisa yenye Wakristo watakuwa wakiabudia?
Ndio. Ndio. Haijasema wenye watakuwa wanaabudia. Anasema wewe ndiyo nani?
Jiwe.
Wewe ndiwe Petro, sawa?
Wewe ndio Petro,
Na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
kanisa
Kwa hiyo kanisa inajengwa juu ya nani?
ya Petro.
Unaona eh?
Yeah.
Na Wakristo wanaingia wapi?
Kanisani.
Haya, mpe huyo 23. Tulikwambia umeumia.
Ngoja asome 23.
Ngoja kidogo.
23 Mathayo
Ndio hiyo hiyo. Yeye amesoma 18 ameweka full stop.
hiyo hiyo 16
Hiyo hiyo 16 atamka 23.
23.
Ndio.
Kwa kuwa mtu ata 23.
23 soma. Umeruka 10.
Aha. Akageuka akamwambia Petro,
Sasa Yesu baada ya kumwambia maneno juu akageuka akamwambia Petro nini?
nenda nyuma yangu Shetani.
Nani? Mpe huyo. Nani anaitwa shetani?
Sijaelewa hapo kwa sababu hajamuita Petro shetani.
Ya juu ulielewa lakini uelewi.
Hajamuita Petro shetani.
Hebu rudia tena.
Tunarudia 23.
Rudia.
Akageuka
Akageuka.
akamwambia Petro,
Nani? Mpatie huyo. Akageuka akamwambia Petro. Ni nani anaambiwa?
Kaambia Petro.
Haya, twende.
nenda nyuma yangu Shetani.
Nani? Mpe. Yesu anageuka anamwambia nani?
So
Yesu anageuka anamwambia nani?
anaambia, so alikuwa anaita Petro shetani.
Sio so, si amemuita hajamuita?
Amemuita shetani.
Kwa hiyo amemuita shetani kweli.
Ni kweli.
Na kanisa anajenga juu ya nani?
Juu ya Petro.
Ambaye ni nani?
Petro shetani.
Kwa hiyo atakaoingia ndani watakuwa na ngoja hapo hapo tu, ambaye ni shetani.
Kwa hivyo
Inamaanisha watakaoingia ndani watakuwa nani?
watu wa shetani. Wakristo ni wa shetani.
Sio mimi. Ndio nilikwambia hiyo usingesoma.
Yeye shetani.
Mimi nilikwambia hivi. Angalia rafiki yangu,
Ngoja kwanza. Ngoja tuendelee kusoma.
nilikwambia kufa moyo.
No.
Wewe ukajikaza. Nilikwambia kufa moyo kwa sababu umeumia.
Tuendelee kusoma.
Wewe ukaendelea. Sasa angalia sasa ishakupiga 10-0. Hawezi badilisha hiyo andiko. Wewe ukisikia nimekwambia kufa moyo unakufa.
So Wakristo ni wa shetani.
Sio mimi nimesema, sio mimi. Ni andiko ulilotoa wewe 16:18 kwamba Yesu anajenga kanisa juu ya Petro. Tukiteremka chini 23 inamuita Yesu mwenyewe anamuita Petro shetani, bi maana kanisa inajengwa juu ya nani?
Okay, fine. Tuseme tumekubali basi Wakristo.
Fine. Ushakubali eh?
Ngoja tukubali Wakristo ni shetani. Fine.
Sio mimi. Wewe usitukane Wakristo wewe.
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Usiwatukane.
Nataka kukubaliana na
Akusema ngoja, Yesu hakuita Wakristo shetani.
wacha tukubaliane na hiyo kauli yako.
Yesu ameita mtu mmoja nani?
Fine.
Ameita mtu mmoja nani?
Okay.
Huyo mtu mmoja ameitwa nani?
Tusikizane, si wacha niongee.
Huyo mtu mmoja anaitwa nani?
Wacha niongee.
Angoja kwanza tumalize.
Wacha niongee.
Huyu mtu mmoja anaitwa nani?
Hii mjadala ni mimi nimeleta. Si wacha tuongee.
Sasa usitukane Wakristo wote.
Tumeelewana kwanza.
Tumeelewana?
Alikuwa anaongea juu ya kanisa.
Ehe.
Si ndio?
Ambaye imejengwa juu ya nani?
Ngoja. Wacha kuweka maneno kwa mdomo yangu.
Sio mimi, andiko.
Usingoje niseme chenye nataka kusema.
Haya, sema unachotaka.
Anataka kujenga kanisa.
Aha.
Mbona hakusema msikiti?
Kwa sababu kanisa yenyewe unaona imejengwa juu ya nani?
No, mbona hakusema msikiti?
Kwa sababu msikiti ni mahali patakatifu, mpe huyo.
Then ngoja, ngoja, ngoja.
72, ngoja. 72 hakusema kwa sababu ya hii 72:18.
Fine, ngoja, ngoja kidogo.
Wacha atusomee, si umeniuliza swali. Wewe umeniuliza kwa nini hakusema, kwa nini hakujenga msikiti?
Kwa nini hakusema msikiti?
Wewe unaona yeye hakusema atajenga kwa ardhi.
Kwa nini hakusema msikiti?
72:18 Qurani.
Haya, 72:18.
Asingejenga juu ya mtu kwa sababu msikiti yote haijengangi juu ya watu, lakini kanisa amejenga juu ya mtu. Huyo mtu kamuita shetani. Alafu unaenda huko.
Naam.
Yesu mwenyewe hakuingia. Hakusonga karibu na compound. Wewe unaenda kutafuta nini lakini rafiki yangu? Hapo rafiki yangu jua kesho mimi mwisho. Kuwa Muislamu. Wachana na hii dini yako, wewe kuwa tu Muislamu kwa salama yako.
Haya.
Twende.
Kwa nini hakusema msikiti? 72:18.
Ndio.
Kwa hakika misikiti yote
Kwa hakika misikiti yote kuisha.
ni ya Mwenyezi Mungu,
Asingesema hivyo kwa sababu ajua misikiti yote ya Mungu.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Fine. Ndio sasa nimekubali hayo.
Umekubali eh?
Nataka unielezee kwa Bible.
Ndio.
Bible iko hapa. Ni wapi imetajwa
Ndio.
Muslim iko wapi kwa Bible?
Ndio.
Na ni wapi imetajwa Sheikh na Imam
Ndio. Sheikh na Imam.
kwa Bible?
Sheikh na Imam wanafanya nini?
Kwa sababu nimekuuliza swali juu Judaism. Mwenye alikuwa anafundisha katika sinagogi alikuwa anaitwa Rabi.
Ndio. Alikuwa anaitwa?
Rabi. Mwenye alikuwa anafundisha katika sinagogi.
Okay.
Na umesema Yesu alikuwa Muislamu.
Mpatie huyo tuone maneno kama ni kweli.
Mwenye
Mwalimu, 12:40 Nehemia ama Nyakati wa Pili 1:1.
Wacha nimalize.
Nitafutie pale.
Nyakati wa Pili 1:1.
1:1. Ndio.
Wacha
Alafu na dakika 2 rafiki yangu, tunaenda kusali. Nyakati wa Pili 1:1.
Nyakati wa Pili 1:1.
Time late. Kesho kuje mapema. Nilikaa hapa nimepiga kelele mpaka saa 11:30 mpaka koo ikakauka, na nikasema dakika mwisho utaona watu wanakimbia hapa.
Tumewangoja sana bwana. Tumewangoja sana. 1:1.
Nyakati wa Pili 1:1.
Niko tena Nyakati wa kwanza.
Nyakati wa kwanza ama wa kwanza 1:1.
Nyakati wa kwanza 1:1.
Kama ndio.
Basi Sulemani mwana wa Daudi alithibitishwa katika ufalme wake, naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye.
Basi Suleimani mwana wa Daudi ndio Mungu wake. Mungu alikuwa pamoja na Suleimani, akamtukuza mno Suleimani.
Akamtukuza mno Suleimani, akasema na Israeli wote
Suleimani alizungumza na Waisraeli wote ambaye Mayahudi pia wako ndani, na maakida wote wa maelfu
na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi
na mamia na mamia ya waamuzi, na kila nani, kila nani mpe.
na kila shehe shehe shehe.
Hapo imetaja nani?
Shehe.
Shehe anaongoza dini gani?
Sasa ngoja.
Ngoja kidogo, shehe anaongoza dini gani?
Anaongoza dini ya Kiislamu.
Na tunaipata kwa kitabu gani?
Ni Biblia hicho.
Kwa hiyo inamaanisha tangu zamani kuna nani?
Ndio nilikuwa nataka nikuulize. Ndio swali nilikuwa nakuuliza.
Ndio.
Mbona kwa masinagogi walikuwa tu ni marabi?
Hiyo rabii sasa wewe tuoneshe, kwa sababu mimi nimekuonesha Suleiman mwenyewe amejenga hekalu. Na baada ya kujenga tunaona mashehe wako tangu zamani.
Hekalu si sinagogi.
Kwani nini?
Nakuuliza sinagogi, mwenye anafundisha katika sinagogi ni rabii.
Kuna andiko?
Sasa hata sinagogi ya Nairobi hapa penye Wayahudi wanafundisha, mwenye anafundisha hapo ni rabii.
Ndio, una andiko.
Unataka iandikwe?
Hii sio sinagogi hii. Hii ni sinagogi gani? Hii kitu imejengwa ikaandikwa jina. Sinagogi ndani ya kunanga kitu, watu wanaswali wanaweka kichwa chini.
Wayahudi huwa wanaabudu wapi?
Angalia rafiki yangu.
No, tuseme hivi, kanisa, tuseme kanisa.
Hebu nikuulize, au mashehe wakati wa Suleiman walikuwa wanafundisha nani?
Ngoja. Nikuulize, wacha nikuulize swali.
Swali tu, hao mashehe tuliopata kwa Biblia,
Sitajibu hiyo swali yako kabla hujajibu hii swali. Sinagogi, wenye wanaabudu kwa sinagogi ni Judaism inakuwa practice sinagogi ama si Judaism?
sinagogi ni Waislamu wanaabudu.
No way.
Ni Waislamu. Sasa wewe nionyeshe hiyo Judaism, ndio nionyeshe kwamba Judaism is practiced in the synagogue.
Sinagogi.
Kwa sababu Judaism wakati wa Yesu hakuna. Nimekwambia Judaism imekuja more than 14 years later after Jesus. Kwa hiyo marabii ni vitu za kupanga. Rafiki yangu, hatuendi hivyo.
Sasa mimi niko na swali tu moja.
Sasa time yangu sijamalizana na huyu. Hapa nimekuja mapema. Hapa bado tunawasiliana, hatujafika mwisho. Swali iko katikati. Sasa ukinyanga, si kesho kuje tu mapema saa 10:30. Nitakuwa hapa. Kuja tu, hata ukiuliza sitajibu sababu ya muda. Sasa hivi tunaenda saa time ya kumsujudia Mungu. Kwa hiyo rafiki yangu, mbona kesho usije mapema tuanze hii swali na wewe? Hii swali enda upige research tuanze na wewe kesho.
Lakini hapo pa nini? Unajua hapo kwa sinagogi. Ndio sinagogi, kuna sinagogi hapa, sinagogi ni wale Judaism wana practice, ndio wanaombanga kwa sinagogi.
Sinagogi ni msikiti. Sasa hiyo ni yao. Hii ambayo wanaita sijui sinagogi wanaandika ati Judaism, hii utuletee kwa maandiko.
Kwa naona hata kwa
Ushaona? Hatutaki kitu watu, kwa mfano tu tunapata watu wanaingia kanisani. Wakati wa Yesu hakuna jengo inaitwa kanisa. Kwa hiyo kuna vitu watu wanajiwekea, ushaona?
kweli hakukuwa na kanisa.
Kwa hiyo Uislamu upo, msikiti upo, mashehe wapo, mashehe walikuwapo tangu kwa Suleiman, wacha kwa Yesu.
Mbona wako wanafundisha ndani ya sinagogi?
Nani?
Hakuna mahali inaonyeshwa.
Wao walikuwa wanafundishia wapi?
Hakuna Biblia, hakuna yenyeshi.
Lakini wako.
Kwa sababu kwa sinagogi kulikuwa na rabii, hakukuwa na sheikh, hakukuwa na imam.
Mpatie huyo 10:84, 10:87 namaliza. Hiyo rabii hiyo ni yako, kwa Biblia hakuna.
Kwa Biblia kuna
10:87
Rabii maana yake mwalimu, sio shehe na sio kiongozi.
rabii. Si hata Yesu
Shehe ni kiongozi wa dini, rabii ni mwalimu. Hata Yesu mwenyewe aliitwa rabii, bi maana mwalimu.
ndio wanafundisha kwa sinagogi.
Sasa mwalimu tu wa Nazareth utaka aende kufanya nini kwa mambo ya Mungu?
Kwa mwalimu wa Nazareth.
Rafiki yangu.
10:87 Quran.
10:87 Qurani.
Haya, inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio hiyo tunaitwa kuswali. Soma haraka.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na tukampelekea wahai Musa
Tulimpelekea wahi Musa.
na ndugu yake,
Ndio.
watengenezeni majumba watu wenu katika mji na wazifanye nyumba zenu ndiyo misikiti.
Ndio. Ndio nini? Mungu aliongea na Musa wafanye nyumba zao ndio misikiti. Kwa hiyo hiyo siku zote hizo nyumba ndio ilikuwa misikiti zao, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatangatanga nyumba zao wakafanya misikiti. Wakati wa Yesu ametulia, wakaanza jenga masinagogi, bi maana mahali pametulia. Kwa hiyo tunaitwa kusali, hatuwezi endelea.
Naam.
Kesho kuja saa 10:30 hii mada tuanze na hii hii tu, hatutabadilisha mpaka kieleweke kesho.
Na sinagogi ndio hapa.
Kwa hiyo tunamaliza tukisema subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.